Juma Lokole ameposti video ya Khadija Kopa ambayo alikuwa akizungumza naye Khadija Kopa kwamba Khadija Kopa na akawa anasema kwamba yeye bwana haruhusu mwanaye apigwe matukio, na hata ikitokea kungwi akaja eti akamfunda Zuchu akamwambia eti oh, vumilia matukio, vumilia vipigo, vumilia nini. Khadija Kopa anasema huyo kungwi atamfukuza mara moja haraka, kwa sababu haamini katika mateso, bali anaamini katika kumvumilia mwanaume akiwa labda na shida, akiwa labda kafirisika, mgonjwa na vitu kama hivyo, lakini sio kumvumilia mtu ambaye anakupiga na kukunyanyasa.
Bi Khadija anasemaje?
Mambo ya kuwa mtoto tena yuko kwa mume anapostahimili, stahimili, go, astahimili, go, stahimili. Mimi mambo ya kumfundisha mwanangu astahimili sitaki.
Sasa kungu ndo kashasema.
Astahimili kwa raha, astahimili kwa dhoruba ndogo ndogo, mumewe anaumwa, asimtupe, asimuache kwa sababu mume wangu anaumwa.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mumewe kipato kimeshuka, astahimili.
Eh. Ndiyo.
Mumewe ana kuna matatizo labda mengine familia, astahimili.
Astahimili. Eh.
Lakini ngo stahimili sitaki mwanangu. Kungwi atakuja mfundisha mwanangu mambo ya kustahimili hayo. Namfukuza kama simjui kwa vijibwa. Sitaki.
Utaki eh.
Nguu leo kesho, kesho nguu kesho jicho hana, kesho kutwa mkono hana. Nilikuwa nikistahimili kwa sababu nini?
Eh.
Mwanamume ana pesa, sio ana nini, sitaki.
Sasa lakini Bi Khadija, vitabu vya dini vinasema kuvumiliana kwa shida na raha.
Kuvumiliana kwa shida na raha wanazosema mashehe, na ukiwa umefuatilia wiki hii yote mashehe wanasema mambo ya ndoa, jinsi wanawake wanatakiwa watunzwe, wanawake wanatakiwa raha, mwanamke akinuna abembelezwe, na kama mkwe wangu alivyosema sasampa muhimu.
Eh. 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 Wapewe sasampa. Ndio.
Umpe sasampa kama unazo, kama una hicho kitu kidogo 20,000 basi gawaneni, mpe 10 mkeo, 10 nawe fanya mambo yako.
Eh. Eh.
Hiyo hiyo, sio lazima uwe tajiri.
Eh.
Sasampa muhimu. Sasa kama ukumpa sasampa wewe atapewa na nani?
Ndio sasa sasampa uvumilivu kwenye ndoa mama.
Sasampa uvumilivu.
Eh.
Sasampa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Ugonjwa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Maana mumeo anaweza kupata na ugonjwa wa stroke, usimkimbie.
Ndio.
Hangaika naye mpaka Mwenyezi Mungu anapomfikisha.
Mm.
Mumeo alikuwa na sasampa, ikatokezea bahati mbaya akafeli.
Katembo.
Usimkimbie, hangaika
Mm.
Njoo ndugu yangu.
naye mumeo kwa sababu mmetoka mbali.
Ni kweli. Ndio.
Mumeo alikuwa ana dharura ndogo ndogo,
Moja 500 ndugu yangu, leo umenikauka.
Eh.
usimkimbie. Lakini
Juma Lokole akaja akaposti akasema, walai nimejua kucheka leo, walai nimejua kucheka leo. Huyu anasema mama Zuhura kanikumbusha enzi za mamangu, eti ni mwiko kuvumilia matusi, dharau, kipigo kutoka kwa mwanaume, ila kukose pesa kunavumilika na magonjwa pia yanavumilika, ila kubwa kabisa mwanaume atakaye kukataza kufanya kazi au biashara, huyo ni adui namba moja. Mwanangu kimbia na usigeuke nyuma. Huyu anasema nilivyokimbia alhamdulillah. Huyu anasema wangu pia aliniambia hivyo hivyo. Huyu anasema au mama yetu ni mmoja, mie wangu alishafarikigi ila naishi na maneno yake mpaka leo hii. Kubwa la madui kwamba kubwa la maadui langu alikuwa sio poa ise. Huyu anasema msalie sana mama yetu huko alipo. Mama yuko location au ndo yuko nyumbani kwake hapo? Huyu anasema location. Ukiolewa unatakiwa ustahimili vyote, matukio na kila kitu. Huyu anasema nitafata nyayo zako dada. Ni kweli, ila ni kweli jamani, kuvumilia kipigo ni uongo. Wewe nigeuze vile ambavyo uwezavyo, lakini sio kunipa ngeo za uso. Anasema unakuta wengine wanavumilia vipigo mpaka wanazimishiwa sigara mwilini. Anasema du, mimi mwanaume wa hivyo nakuacha mchana kweupe na haunipati ng'o. Mama mitano tena, mama mwenyewe kungwi. Ukinipigia mwanangu kisha unipigie mwanangu kisha uniambie eti kisha nimwambie eti vumilia, we sifanye hiyo biashara. Mama ameshasema jamani, hiyo ni kweli nakupenda sana mama. Ama kweli nyani hao ni kundule. Mumewe anasema mumewe yupi kwanza jamani, tuanzie hapo. Ndoa ilikuwa ni lini? Kwani jamani hujui kuwa Diamond na Zuchu wameoana ama vipi? Anasema huyo ni mimi, huyo ndo mimi kabisa. Anasema mama mrembo sana mashallah, bora hata apigwe ngumi kuliko hayo anayopigwa. So huyu hapa anasema eti bora Zuchu apigwe ngumi kuliko hayo matukio ambayo anachapwa kila siku. Nampenda sana huyu mama haki.
Kabisa wala si uongo bwana. Hawa makungwi hawa wanatufundishaga vitu vya ajabu sana. Utasema wao kwamba utasema wao wanavifanya zile ana maana gani huyo? Anasema hebu tupumzishe bwana, bado tuna msiba, ila Khadija Kopa na Babyface kinyama. Anasema kama wewe pili, kwamba kama wewe pili utafikiri kakuzaa. Mashallah. Huyu anasema mashallah, mwanamke mzuri huyu jamani, Allahumma bariki. Anasema kwa kweli kuvumilia ujinga hapana, uvumilie mke wa pili na watatu pia, dini na ruhusu. Avumilie mke wa pili na watatu pia, maana dini na ruhusu. Yeye anasema kwamba kwa vijibwa huyu mama huwa namfananishaga sana na Malkia Karen, yaani Malkia wa mipasho na Malkia Karen mnafanana sana. Huyu ni mama yangu kabisa, marehemu mtupu, Mungu amsamehe dhambi zake huko alipo. Huyu anasema eti anasema kwamba na kugongewa je kungu, tunaomba ufafanuzi. Jamani. Anasema huyu mama mimi nampenda sana, huyu mama zeki jamani, yuko vile vile miaka nenda rudi. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mama nampenda sana. Anasema naam so dakta huyu na huyu anasema haya ndiyo maneno ya kuwaambia wanawake, sio upotoshaji wa kuvumilia na kuendekeza upumbavu. Huyu anasema kwamba kwa kweli kupigwa hapana. Anasema usingelikuwa mama ningekomenti kama huyu anasema kwamba mama mzuri kweli kweli, balaa, mama mzuri kweli huyu, kweli kabisa mama. Tukastahimili jamani, wanaume ni wachache. Ukipigwa sema umeanguka, stahimili. Ukilala nje sema kalala kazini. Anasema ila makungwi. Huyu anasema kwamba ameongea vizuri. By the way anasema akilala nje sema kalala kazini, ila makungwi. So huyu hapa ametoa kauli za makungwi kwamba tukastahimili jamani, wanaume ni wachache, ukipigwa sema umeanguka, stahimili. Akilala nje sema kalala kazini. Anasema umeongea vizuri sana mama. Anasema na huo ni uongo kabisa mama. Well said, kustahimili nayo du. Khadija Kopa ni mzuri sana, hachuji, sema ana asili ya Kisomali kwa baba yake. Sema Zuchu angelikuwa hivi tungekoma ise. Kwa kweli haya mambo ya anasema kwamba kwa kweli haya mambo ya nko kidogo nko hapana ise. Mwili kila sehemu una makreki bado upo tu. Anasema mimi nataka Mondi anite baba bamkwe. Huyu anasema kwamba kumbe bado hajaolewa au kaolewa alafu kungwi baadaye.